Kiambu ambapo wawakilishi wadi wa kuteuliwa katika bunge la kaunti ya Kiambu wanaelezewa kutoridhishwa na mswada uliopelekwa katika bunge hilo unaotaka kuwafungia nje kupiga kura katika mjadala ama mijadala yoyote ya kifedha, ambapo wanasema endapo mswada huo utapitishwa na kuwa sheria, basi haki yao itakuwa imekiukwa katika kutekeleza wajibu wao kikamilifu, kwani mswada huo unalenga kuwaruhusu madiwani waliochaguliwa pekee kupiga kura. Aidha, wanasisitiza kuwa lengo la kuteuliwa kwao katika bunge ni kufanikisha uwakilishaji wa makundi tofauti kulingana na katiba na hawana nafasi ya kutetewa na yeyote. Mswada huo uliwasilishwa na diwani wa wadi ya Riabai Hezron Gachui na unatarajiwa kujadiliwa mapema wiki hii.
Brought a motion in the House that we are not supposed to be voting. That is very traumatizing, and it's even denying us our powers as women, as youth, and as even people with disability.
Depending with our constitution, where we came from, we've been protected 100% that we are supposed to behave or to be practicing the way our National Assembly does. So all what we are waiting for is on Tuesday they come, and then we are very ready. We have our constitution, and I know and I'm 100% sure that there is no one, even the speaker, is not ready to bend any law.